Sintofahamu imetokea katika kitongoji cha Olosiva, kata ya Olorien, halmashauri ya Arusha DC, wilayani ya Arumeru, mkoani Arusha, baada ya watu waliofika katika maeneo ya biashara na kujitambulisha kwamba wao ni maafisa kutoka TRA, lakini baadaye wananchi wakawazingira watu hao na kuwahoji kuhusiana na swala la kitambulisho kwamba wametumwa na nani, lakini wakakosa majibu, jambo ambalo lilileta na kuvuta sintofahamu mbalimbali kwa wananchi baina na watu hao.
Wamesema TRA ni kweli kabisa.
Akatuambia mimi nakuuliza, maana balozi wa eneo hili inabidi mwananchi hawezi kulalamika kila siku. Nipe kitambulisho, akasema sina kitambulisho. Sasa nikajielewa serikali gani, nikasema hao ni matapeli hao.
Walikuja dukani.
Kwako?
Nilikuwa sipo, niko odini nimelazwa. Wakamkuta mtoto anauza dukani. Wakamwambia tunataka leseni iko wapi? Akasema kweli mimi sina leseni. Wakamwambia bila kulipa 52,000 tu funga funga funga. Mtoto akawapa ile 52,000. Ule mtoto aliponipigia simu niko odini hakunipata. Wakaondoka na 52,000. Mtoto baadaye kuja kunipigia simu. Nikamwambia sasa ni TRA gani ambao hawatoi risiti? Akaniambia mama mimi sijui, niliogopa. Unawajua? Akasema mimi siwajui. Ndio maana nimetoka kule kwa saba niliposikia wamekamatwa hapa.
Lakini sintofahamu hiyo ambayo imedumu kwa takriban dakika 45.
Lakini haya amekosea kwa sababu gani? Mimi ngoja kitu, mimi mwenyewe asubuhi nilikuwa na mtendaji kule. Anafalu swali mzee uliko nini? Ngoja niulize kitu kimoja. Unasikia mdogo wangu? Yaani hawa waliofanya kosa, hawa timu yetu ndio iko kua. Uniambie kwa nini? Kwa sababu gani? Wana barua imeandikwa na mkurugenzi. Kwa yoyote wanayo. Kwa sababu ungeiona wewe ile. Sio, kwa hiyo unajua kwa nini swala msingi nini? Kwa sababu gani? Swala msingi walichofanya kosa. Kumbe hawakuonyesha ile barua. Kwa sababu gani? Unajua kwa nini? Wale wanawake wamefanya makosa. Kwa sababu wana barua ya mkurugenzi kwamba kwa yeyote wangewapa tu mkaisoma, wangejua kwamba watu ni wawa.
Wakati mambo hayo yakiendelea, mtendaji alifika katika eneo hilo na kujaribu kuwatuliza wananchi ambao walikuwa na ghadhabu dhidi ya watu hao. Lakini alichokifanya mtendaji, naye alipata wasaa wa kuwahoji watu hao kwamba viko wapi vitambulisho ambavyo wananchi wanavihoji. Mambo yakawa hivi.
Kukataa kwa ile ombi. Lakini ile 52,000 bila hata maandishi aina yoyote.
Lakini uko sahihi.
ile inaniuma Kweli. Unakuta unaokota 50, shilingi 50, mtu anakuja tu anaichukua. Unajua hata ni nani amechukua ile hela.
Nisikilize basi mama. Najua nyinyi wananchi mnakosea wapi?
Tunakosea.
Kwa sasa hivi hapa tuko mjini. Kila mtu anaweza akaja hata hapa akasema mimi ni mtendaji wa kata. Ni mara ngapi mnapigiwa simu kwamba mtendaji wa kata, mimi ni mtendaji wa kata? Si mara nyingi tu. Kumbe mtendaji wa kata ndio mimi.
Ndio nastahili nyewe viongozi mpige vita vitu vilivyo vibaya sasa.
Sikilize basi, hatutaweza kupiga vita vitu kama hivyo tusiposhirikiana na wananchi.
Sawa.
Lazima mtu akija hapa akitaka hela, mwambie nionyeshe kitambulisho. Baada ya hapo kuna viongozi wenu, kuna mwenyekiti wa kitongoji.
Unasikia kwamba kuna ambao aliambiwa
kuna mwenyekiti wako wa kitongoji. Nisikilize basi. Kuna mwenyekiti wako wa kitongoji, mwambie hivi, kuna watu wako hapa, je, una namba ya mtendaji wa kata ili tuwaulize kama watu ni watumishi wa umma kweli au ni wakala wa halmashauri? Hapa tuko mjini sasa hivi watu hapa wanakuja wanawadanganya, mwisho wa mwisho mtaichafua serikali.
Ndio hivyo sasa tumeshadanganya.
Kwa sababu hawa watu toka mwezi wa tatu hawako. Kwani nyinyi mlianza kazi lini bwana? Wameanza juzi mwezi wa 9. Kwa sasa nyinyi mmetafsiri kwamba hawa ndio walichukua hela yako.
Wewe hujatoa kitambulisho wewe. Huyu hakutoa.
Sasa mimi si msimamizi.
Mimi nataka wewe sio msimamizi, lazima una kitambulisho. Tupe kitambulisho chako cha kazi.
Asa mbona unanirekodi?
Unarekodiwa kwani wewe nani unarekodiwa?
Mtoe majibu kwa wananchi.
Kitambulisho cha kazi yako. Tukutambue maana si ni viongozi wa hili eneo.
Hebu niambieni. Kama nyie kweli mmefika hapa, si mmepewa taratibu zote kwamba mnapofika eneo la utendaji wenu wa kazi, hawa wananchi hawezi kuwajua nyie, si ndio? Kama mwananchi anapokuomba kitambulisho chako, kwa nini msiwape?
Huyu sio mfanyabiashara. Mimi nakagua yule ambaye nilikuwa Ngoja.
ni kiongozi yule.
Alikuja hapa kwanza, alikuja balozi, sio huyu. Huyu anakuja kunishurutisha.
Ni balozi yetu huyu.
Ndio. Balozi. Sasa najibu wangapi? Najibu wangapi?
Wewe nisikilize, mimi ndio nakuuliza.
Na maswali mengi ya kujibu. Mimi mwenyewe Ukaniambia nitoke nje.
Wewe nisikilize basi.
Ni kanuni ipi inasema mtu atoke nje kama wewe ni mkaguzi wa kodi anayekula kwenye mahali panalisha panauza chakula? Ukaniambia toka nje na sahani, nilitoka nje na sahani yangu.
Basi wanyamaze basi.
Basi mzee samahani. Mzee samahani. Samahani kidogo, ngoja.
Wanataka kitambulisho hawa wananchi. Na
Biashara. Huyu hawezi kuja kwenye kadamnasi ya watu aniambie naomba nione ID yangu.
Huyu ni nani huyu?
Ujiaminishe mimi ni mwizi.
Ndio inawezekana.
Basi Sasa wewe uone kila kusema.
Tukigeuka sasa hivi atatoa
Sikitoi.
Timu moja.
Hakuna cha timu mama.
Hajavaa, mimi si nimekivaa.
Mlikuwa wote?
Kwani mimi nilikuwa na nani? Mimi sina msimamizi wao.
Mbona umevaa chako?
Subiri tu, subiri, subiri.
Tuko timu moja. Na sisi tuko timu moja.
Wananchi.
Mbona umetoa? Atoe na cha kwake. Ni sawa.
Wateja wake wanatolewa nje.
Mbona tunataka kuisha wewe?
Mimi nimempa mtendaji, sijawapa nyie. Sijawapa nyie.
Tunataka na yeye ampe mtendaji. Na yeye tunataka ampe mtendaji.
Na huyo atoe kitambulisho chake. Mbona umetoa?
Wewe ni nani?
Mimi ni mwananchi ambao ndio unalipa kwa kipato changu hapa. Kodi yangu mimi ndio inakulinda. Nini? Kodi yangu yani watu wanajua sheria. Kodi zetu ndio zinawalinda nyinyi. Mnalipwa na hela zetu.
Hebu kaa pembeni. Kaa pembeni. Kaa, tulia kwanza. Tulia kwanza.
Unachukua video. Unachukua sasa video.
Chukua video tunamtetea.
Labda nisikilizeni basi. Nisikilizeni.
Unajua anapeleka wapi? Yaani tukipata shida yoyote dada tunamjua.
Sikilizeni basi.
Ase, mbona
Hata hawa ni mabosi wetu wote. Wananchi ndio mabosi wetu, si watumishi wa umma, si ndio? Naomba tu niseme kwamba nikuulize swali. Wakati huyo anakuja, alikuwa na huyu. Alikuwa na huyu. Anasema hamna siku labda umepita barabarani una leseni, lakini umeacha nyumbani. Huyo hapa amesema ana kitambulisho hii. Hii hapa. Hii kitambulisho.
Sahihi, ukiwa una leseni uendeshe barabarani kwa sababu uko na madereva wenzako.
Hapana, hiyo haipo.
Tunaomba mtendaji, kama unataka kututendea haki.
Nataka niwatendee haki.
Kama unataka kututendea haki, tunaomba kitambulisho cha huyu mtu.
Mtendaji hujatenda haki. Huyu alivyonifukuza mimi, alikuwa peke yake.
Amefanya mambo kama afisa kabisa. Kwa tunataka kama afisa tuonyeshe uafisa wake hapa mbele. Hatutaki tuone sisi, ona wewe hapo tuambie.
Sasa niwaambie kitu.
Ona wewe tu.
Hao watu utawachia waondoke. Alafu itakapokuja kubainika ni matapeli, utafanyaje?
Hakuna serikali yoyote ile inayoendeshwa bila mapato, sawa? Lakini mapato haya msionewe pia. Mtu yote akija hapa anajifanya yeye ametumwa na halmashauri au ametumwa na mtendaji wa kata, jiridhishe kwanza ndio ukubaliane naye. Sawa jamani? Ninawaomba toeni ushirikiano. Huku kuna wezi siku hizi sana jamani. Ninachowaomba tuwe na amani. Tukisha kuwa na amani lazima tutawajua matapeli ni akina nani. Lakini mapato yetu ya halmashauri lazima tupate, si ndio jamani? Sawa. Unajua mwizi ni yupi? Mwizi hata yule anayekwepa kodi ni mwizi. Kwa hiyo please, ninaomba kwa heshima.
Tulimuita huyo ofisa tukamhoji kwamba je, ni kweli mko nani, ni kweli nyie ni watu wa TRA? Tukamwambia kwamba tunahitaji tuone kitambulisho kwamba ni kitambulisho halali, ni halali au, lakini hatima yake akuonyesha kitambulisho kwa wakati huo. Tukaenda kwa wenzao ili tujue kwamba labda je ni kweli wanafanya kazi au hawafanyi kazi.
Unaona? Wakaambia sisi tunaweza tunahitaji nini? Tunaweza tukachukua 500,000. Umeona? Lakini yule kijana akamwambia mwenye duka afanyaje? Hayupo, yuko Moshi. Tukampigia simu akasema mimi niko Moshi. Baadaye akasema kama ni hivyo tunaomba utupe laki hizi mbili. Akaambia mimi siwezi kutoa hela. Kama ni TRA nyie fungeni, mimi nitafanyaje? Nitakuja huko TRA. Umeona? Basi walivyoambia hivyo na huyo kaka wakaamua kufanyaje? Kuondoka. Sasa na leo ndo walikuwa wamerudi tena hapa mara ya pili.